Kwenye maisha haitakiwi kukata tamaa. Hata kama unapitia magumu gani, unatakiwa upambane. Jikubali kwanza. Kuwa na uthubutu. Pambana. Onyesha nia. Lazima utafanikiwa. Tusikate tamaa jamani. Watu wengi sana sana tunapotea, tunapoteza nguvu zetu, tunapoteza vipaji vyetu kwa sababu ya kutokujiamini na kukata tamaa. Utaona mtu amefanya kitu mara moja ameshindwa, ndo anaona ah, mimi siwezi, mimi ni wa kushindwa tu, mimi ni wa kushindwa. Hapana, unatakiwa upambane. Yaani tafuta njia ya kukutoa hapo. Kama kuna mtu anafanya kitu kama hicho ambacho unakifanya wewe, mfuate, usiogope, kaombe ushauri. Omba ushauri, utaelekezwa zaidi. Sio watu wote wana roho mbaya. Wengine ukiwafuata, ukiwaeleza, wanakuelewa, wanakusaidia. Tupambane jamani. Maisha bila kupambana lazima utayaona magumu. Lazima utayaona maisha magumu. Kwa tupambane, mwaka umeanza, tupambane ili Disemba tuje tueleze tulivyofanikiwa. Ili Disemba tuje tuonyeshe mafanikio. Ili hata wale walio chini, watoto wetu, ndugu zetu, majirani nani, waone ni jinsi gani ambavyo wanapambana, ili nao wasikate tamaa. Ili watoto waige, waseme mimi nataka kuwa kama mama yule, nataka kuwa kama baba yule, nataka kuwa kama dada yule, nataka kuwa kama kaka yule. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana. Don't give up, don't give up my dear. You have to struggle. You need to fight. No surrender. Fight. Fight. Kwa kila kitu ambacho unakiona wewe ni chako. Ndio unaona wewe ni kipawa chako. Kipambanie, kipiganie. Utafanikiwa. Mungu hamtupi mja wake.